Shika kipeperushi, tuanze neno letu la siku ya leo la tarehe 10 mwaka 2024 linalosema roho tatu. Amina.
Amina.
Soma msomaji.
Roho tatu. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Amina.
Utatu inamaanisha wingi. Tatu inamaanisha namba.
Ndiyo.
Roho tatu ni nguvu ya uchafu wa dini za shetani.
Ndiyo.
Dini hizi zimejaa uongo, chuki, hasira, masengenyo, kiburi, majivuno, uzinzi, ulafi na makafala ya damu za mbuzi.
Soma.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 16 mstari wa 13 hadi 14, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Ndiyo.
Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi.
Ndiyo.
Roho wa kwanza naye ni mfano wa Wakristo waongo wenye masengenyo na kila chuki, kama Kristo alivyosema. Kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 24, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Ndiyo. Ndiyo. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Tunayo harama katika maisha yetu.
Ndiyo.
Inasema Mungu ni mmoja, lakini katika nafsi tatu. Amina, amina.
Amina.
Nayo wakitutafasiria wakisema katika utatu. Amina.
Amina.
Manake wanaposema utatu unamaanisha wingi. Utatu ni wingi.
Ndiyo.
Anaposema tatu ni namba. Amina.
Amina.
Namba. Amina, amina.
Amina.
Anaposema roho tatu, anaposema tatu ni namba, anaposema utatu ni wingi. Amina, amina.
Amina.
Na unaposema utatu hauwezi kuuleta kwenye roho, lazima upeleke kwenye uchafu. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Lazima usipeleke kwenye nini?
Kwenye uchafu.
Uchafu. Unaposema utatu, lazima huwezi kusema utatu roho. Utatu nini? Roho. Lazima utaupeleka kwenye wingi. Maana ukisema utatu roho, tayari haujamaanisha, sentensi yako haina msingi. Kwa sababu unaposema utatu roho, maana yake roho ni moja, lakini utatu ni wa nini? Amina.
Amina.
Roho ni moja, umesema ni moja, lakini utatu ni wingi. Maana yake ili utupe sentence nzuri inatakiwa useme roho, useme utatu ni uchafu. Amina, amina. Maana umeshaupeleka katika wingi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina, amina.
Amina.
Roho hizi za utatu ziko katika dini zilizojaa hasira, kiburi, masengenyo, uongo, ugomvi. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Na ndizo dini zilizotulea sisi, lakini tunakuja kuziona katika Ufunuo. Amina, amina, ambapo Mungu alitupendelea kufunuliwa na kuonyeshwa ili tupate kufahamu hizi roho tatu tunazozisikia.
Amina.
Wanasema Mungu ni mmoja, lakini katika utatu. Katika nini? Utatu.
Utatu.
Katika utatu. Tukaona hizi roho ni roho za namna gani? Hebu tusomee kidogo katika hiyo Ufunuo 16.
Kitabu cha Ufunuo 16 mstari wa 13 hadi 14, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama.
Joka Tupate vitu vitatu. Joka na yule mnyama,
Na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Tumepata roho ngapi?
Tatu.
Tumepata roho ngapi?
Tatu.
Roho ya kwanza ni ya nani? Ni ya joka. Roho ya pili ni ya nini?
Ya vyura.
Ya mnyama. Roho ya tatu ni ya nini? Nabii wa uongo. Manake yule nyoka, yule mnyama, twende katikati. Yule mnyama, amina amina.
Amina.
Yule mnyama ni mganga wa kienyeji, yule nyoka ni mchawi. Amina amina.
Amina.
Alafu tuje kwenye nabii wa uongo, ni wahubiri waliotuhubiri injili ya uongo, wakatufunika tusijue siri ya ufalme wa Mungu. Amina amina.
Amina.
Wakatutengenezea masinagogi yatakayotupunguza akili na uwezo wa kutomfahamu Mungu. Amina amina.
Amina.
Ili tusije tukamuita akaja duniani na akawaharibu wao, ili sisi tukakabidhiwa dunia. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Yohana akaziona zile roho tatu. Roho ngapi? Tatu. Roho ngapi? Tatu. Nazo zile roho tatu akaziona katika maumbile tofauti tofauti. Maumbile ya kwanza yakawa ni nyoka, maumbile ya pili yakawa ni mnyama, maumbile ya tatu yakawa ni nabii wa uongo. Nabii wa uongo ni watu wanasema ndio wanaofanya ishara. Amina amina.
Amina.
Wanafanya ishara kuwapoteza. Amina amina. Hebu tusomee vizuri tusikie anasemaje.
Kitabu cha Ufunuo Yohana 16 mstari wa 13 hadi 14, nasoma kwa jina Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura.
Tena ametutafasiria vizuri. Akasema nikaziona zile roho tatu za uchafu. Roho tatu za nini?
Za uchafu.
Za uchafu. Kwa hiyo utatu wanaotufundisha mtakatifu ni uchafu. Shetani hawezi kuingia kwenye mji wako pasipo uchafu.
Ndio.
Na pepo anaitwa pepo mchafu. Pepo mchafu. Na pepo ni roho. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Tuendelee kusoma.
Zikitoka katika kinywa cha yule joka, na katika kinywa cha yule mnyama, na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani.
Ndiyo.
Zifanyazo ishara, zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi.
zinazofanya ishara, Amina amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Naomba turudi hapa kidogo. Amina.
Amina.
Maana leo tunatakiwa ujifunze alafu uelewe tunachokifanya katika hii dunia ni kitu gani kinachotufanya sisi Yesu huyu hasitujibu kwa wakati. Amina.
Amina.
Asitupende moja kwa moja. Utasikia fulani alikuwa mtumishi wa Mungu mzuri, kilichombadilisha ni kipi? Amina amina.
Amina.
Kilichombadilisha ni roho ya utatu aliyokulia yeye. Hajui mlango huo wa uharibifu ulipita wapi. Muongeze tena Yesu makofi. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Utasikia fulani alikuwa amesimama vizuri katika imani, lakini ameharibika, amerudi nyuma, sasa hivi ni mlevi. Unajiuliza, huo mlango wa kuja kumwangusha aende kulewa nini? Ni utatu ambao umemuingilia, na ule utatu ni uchafu.
Ndio.
Na uchafu kishaingia lazima mtu achafuke. Hawe mlevi, hawe mtu asiyejijali, hawe mtu asiye na msingi wa aina yoyote katika maisha yake. Amina amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Nataka turudi hapa hapa katika Ufunuo tuangalie yule mnyama alitoa roho ngapi? Yule joka akatoa roho ngapi?
Roho tatu.
Na yule mnyama akatoa roho ngapi? Mbona sijibiwe? Mnyama akatoa roho ngapi? Joka alitoa roho ngapi?
Amina, amina.
Amina.
Hapa ndiko kuna mchezo. Hapa ndipo Mungu anahitaji kuona wenye akili. Anasema ni heri yule mtu mwenye akili, mwenye kujua kuzihesabu namba hizo, maana ni namba za kibinadamu. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Joka alitoa roho tatu, alafu na mnyama akatoa zile roho tatu, alafu na binadamu yule ambaye ni nabii wa uongo akatoa roho ngapi? Tatu.
Tatu.
Hebu tuchukue tatu na tatu na tatu ni ngapi?
9.
Amina, amina.
Amina.
Manake wamekwisha kuteka uzaliwa wa binadamu, wamekwisha kukuteka wewe na nyumba yako na kazi zako na kila kitu unachokifanya. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina.
Amina.
Manake kama wana hizi roho zimekwisha kuteka namba 9 ambayo ni vipawa 9 vya binadamu, tayari watamuendesha binadamu.
Ni kweli.
Ndio maana unakuta binadamu wa sasa hivi, kijana unamtengeneza mtumikie Yesu, akimaliza tu miezi 6 kwenye ibada ameshakuwa mkubwa kuliko kiongozi wake, ameshakuwa mwalimu. Anasema na mimi ni nabii, mimi nafahamu. Unaenda wapi? Darasa lenyewe kuanzia unaanza chekechea, shule yenyewe, shule. Unaanza wapi?
Chekechea.
Chekechea mpaka la 7. Tena unatoka la 7 unaenda huwezi kumzidi mwalimu wako hata kama utaenda mpaka form 4.
Ni kweli.
Mpaka hata ukienda mpaka chuo kikuu utamkuta mwalimu wako ni mwalimu tu. Yaani hata kama ulimuacha anafundisha nasari, wewe ukaenda ukawa mwalimu wa chuo, bado kirudi utamkuta yule ni mwalimu wako. Sijui unanielewa?
Ndio.
Amina.
Amina.
Kwa sababu vipawa vya binadamu vile 9 vimetekwa na hizi roho, amina amina, vinaingiliwa na uchafu. Hebu sema uchafu.
Uchafu.
Kiburi ni uchafu, hasira ni uchafu, maneno ya masengenyo ni uchafu, kudharau mwenzako ni uchafu.
Ndio.
Unajinajisi kinywa chako, unajinajisi mwili wako. Amina, amina.
Amina.
Na hivyo vitu ndivyo vinavyoharibu watu wasitumike. Amina, amina.
Amina.
Na katika uchafu ndiko kunakotoka uchawi.
Ni kweli.
Pasipo uchafu uchawi hujasimama. Amina.
Amina.
Lazima kwanza uchafu ndipo uchawi usimame. Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Kwa hiyo pakiwepo uchafu na uchawi umesimama. Na uchawi ukishakuwa mahali hakuna kitu kinaendelea tofauti na kugombana.
Ni kweli kabisa.
Amina, amina.
Amina.
Na uchawi ukishashika mahali, kinachoendelea sio kingine, ni kukomoana.
Ndio.
Ngoja nifanye hivi nimkomoe fulani. Unakuta mume anataka kumkomoa mke. Ngoja nitamkomoa. Yaani huyu mwanamke nitamkomoa mpaka atakimbia arudi kwao. Wewe ulimleta kwa sababu gani? Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Wakati wa uchafu unapoingia mahali, kila kitu kinavurugika.
Ndio.
Kila kitu kinaharibika.
Ni kweli.
Amina, amina.
Amina.
Kila kitu kinaharibika. Wewe angalia, eti unakuta, amina, amina.
Amina.
Unakuta una familia, lakini ile familia huipendi. Ni uchafu unakuwa unafanya.
Ni kweli.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Yaani nitoke mimi hapa nyumbani, amina, niondoke niende Imo, familia nimeacha nyumbani haina chakula, niende mimi hotelini nikakae nikale chakula, inawezekana?
Amina. Haiwezekani.
Ni uchawi. Yaani mimi nikae hotelini nile chakula, wanipe na supu ninywe, Lakini familia nyumbani imeacha haina chakula. Alafu nikirudi nicheke. Mdomo wa nyoka huo wenye ila. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Watu wazima sisi tuko tayari tulale njaa, lakini mtoto ale.
Ndio.
Maana sisi tunaweza kuvumilia, lakini mtoto akiamka atalia usiku kucha. Na jirani atakuuliza mtoto analia nini? Lakini unaenda unachonga nne kwenye kiti cha kwenye hoteli, unakula na familia imelala njaa, au imeshinda njaa. Haiwezekani. Huo ni uchawi na uchafu. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo
Na ndio vijana wengi wa leo wamekuwa wanafiki, anajichekesha usoni, lakini mwili ni umejaa uchawi. Anawaroga wenzake kisiasa. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu zile roho tatu zinapomiliki mtu tayari ameharibika.
Ndio.
Na kishaharibika hakuna kinachomtengeneza. Maana kinachotema cheche ni uchafu. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kama unayo tabia hiyo, uiache kuanzia sasa hivi. Iache kuanzia sasa hivi.
Ndio.
Mimi siwezi nikaende kanunue soda ninywe. Soda tu, soda ninywe. Na kati watoto wangu hawajanywa chai asubuhi. Hiyo soda naipotelee mbali. Nirudi ninunue sukari watoto wangu nihakikishe wamekunywa chai.
Amina.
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 Kama nisingelishwa mimi ningekuwepo?
Hapana.
Hayo ni maroho machafu.
Ni kweli.
Unasikia mtu yuko mahali ananunua soda anabugia na vindazi. Hili afukeki vizuri, anajipinda mahali. Bugia. Huo ni uchawi wa waziwazi kabisa.
Ni kweli kabisa.
Ukibugia vitakao tumboni. Kristo alisema kiingiacho kinywani kinaenda wapi?
Chooni.
Hata ukila duka, hata ukila hoteli nzima, hata ukila mbuzi ile inayonukia pale, hata ukila manyama yanayonukia pale, hata ukila nyumbani wakapika mandizi tu ambayo yamechemshwa, wewe ukara vizuri, wote mtakwenda chooni na mtaliwa njaa.
Ni kweli.
Hata nikila pilau iliyojaa manyama, baada ya dakika chache nitaenda chooni na utaliwa njaa. Kwa hiyo haina maana ya kuleta roho ya tamaa ndani yako, urafi. Haina maana. Wala haina maana ya kuizingatia hiyo roho. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Kama tumemrudia Yesu, tuondoke kwenye roho za utatu zilizokuwa zimetutawala.
Amina.
Baba zetu walitufundisha vibaya.
Ndio.
Amina.
Amina.
Mimi nimekuwa nyumbani nasikia tu wanasema mayai yanaliwaga na baba. Kwa hiyo mama hana mdomo.
Ana mdomo.
Na aliyezaa watoto ni nani?
Ni mama.
Baba Kaenda leba.
Hapana.
Yeye akichomwa na mwiba anachechemea wiki nzima, lakini mwenye mimba atechemei. Rudi vijana kwenye familia.
Ndio.
Tunza nyumba yako. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Tuone Isaya anasemaje. Endelea kusoma.
Kitabu cha Isaya 28 mstari wa kwanza, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Ole wa taji ya kiburi.
Ole wa taji ya kiburi
ya walevi wa Efraim.
Walevi wa Efraim.
Na ua la uzuri wa fahari yake.
Ndiyo.
Linalonyauka. Lililo kinywani mwa bonde
Lililoko kichwani mwa bonde.
Lililo kichwani mwa bonde
Rudia tena, maana hapo ulimi umeshakimbizwa. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Si najua wako kazini, wanaowaendesha tuko nao hapa.
Ndio.
Na kama tuko nao lazima washindane, kwa sababu anajua kuhani leo amekuja kung'oa na kupanda, kung'oa ila na kupanda wema.
Amina.
Kung'oa chuki na kupanda upendo.
Amina.
Kung'oa imani mbovu na kupanda imani sahihi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Shetani ameshindwa.
Jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Eti mimi nitoka hapa niende nikale, alafu nyumbani tulale bila umeme. Tunalala gizani na kuja na kasimu kangu, mtajua wenyewe, namulika pa kulala. Wewe ukilalia lijoka. Mimi unafikiri ningekuja nilale na njaa? Mtajua wenyewe. Mule ndizi za kuiva. Roho mbaya.
Ndio.
Roho chafu. Roho mbaya iliyopachikwa ndani ya tumbo lako leo itoweke.
Amina.
Iondoke. Iondoke. Turudishe meza moja kwenye sebule. Tule chakula pamoja.
Amina.
Tumekuwa na tumeza, huyu analia chooni, huyu analia bafuni, huyu sebuleni, huyu analia chumbani, huyu anakula anaondoka. Kama mchezo wa kula mahindi ya kuchemsha. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Soma tusikie.
Kitabu cha Isaya 28 mstari wa kwanza, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Ole wa taji ya kiburi ya walevi wa Efraim. Na ua la uzuri wa fahari yake linalonyauka. Lililo kichwani mwa bonde linalostawi. La hao walioshindwa na divai.
Walioshindwa na nini?
Na divai.
Soma.
Kitabu cha Isaya 5 mstari wa 11, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Ole wao waamkao asubuhi na mapema, wapate kufuata kileo, wakishinda sana hata usiku wa manane, mpaka mvinyo imewaka kama moto ndani yao.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Isaya anasema ole wa taji ya kiburi. Sikiliza nikwambie, maisha tulionayo tukipendana, tukarudisha nia moja, tukamwabudu Mungu mmoja, jina lake moja, tukaamini ubatizo mmoja, tutastawi sana.
Amina.
Tutakuwa safi sana.
Amina.
Tutapendeza sana. Muongeze tena Yesu makofi. Hata tukifanya ibada Mungu atasikia.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Tutastawi. Unapoliona hili kanisa limekuwepo ni kwa sababu ya maelewano ya kwangu mimi na mke wangu.
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Maana yake nikipewa 20,000 nikaleta simenti akaikuta, asemi yani hujanunua mkaa tupike, unaenda kuleta simenti. Hujaniletea kitenge na kanga, unaenda kuleta simenti. Anajua akikuta simenti inatengeneza anachokifahamu kwa sababu tumeelewana.
Ndio.
Lakini kama hamjaelewana hamna kitu kitafanyika. Itakuwa ni vurugu.
Ni kweli.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Ndio maana nasema taji iliyoko kwenye kichwa iliyonyauka, taji iliyofanyaje?
Iliyonyauka.
Na anasema ni ua lililonyauka. Vyakula na vitu vingine waga vinapita, upendo unadumu milele. Upendo wa Kristo ulitufanya sisi tuokolewe.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Roho hizi za utatu ziko ndani ya dini, dini zilizojaa uchafu, ila ugomvi, kiburi, ulafi, chuki.
Ndiyo. Ni kweli.
Tusomee hapo, tusomee tusikie anasemaje. Tusomee. Unasoma wapi? Hapa juu. Endelea kusoma, endelea kusoma. Endelea kusoma.
Roho za namna hii si za kukaribisha kabisa.
Ehe.
Ya kwanza, uongo kupita kiasi.
Uongo kupita kiasi. Yaani anakuambia mpaka anaapa. Haki ya Mungu aliye mbingu. Mungu kabisa nakwambia. Amina, amina.
Amina.
Uongo uliopita kiasi. Ehe.
Ya pili, matukano.
Kutukana.
Ya tatu, majivuno.
Majivuno, mimi hapa. Ehe, endelea.
Ya nne, utabiri yasiyotokea.
Ehe.
Ya tano ni wenye shari kila mara. Kama Isaya alivyosema, ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami nimekaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemuona Mfalme, Bwana wa majeshi.
Ehe. Ehe. Nimepotea. Ehe. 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 Bwana wa majeshi. Soma.
Roho ya utatu ni nyama, jina lake Demetrio.
Ni mnyama.
Ni mnyama jina lake Demetrio, mfua fedha, mfano wa adui wa Mungu. Hapa duniani anatumia uwezo wake kuwalazimisha watu kupenda pesa kuliko Mungu.
Ndiyo. Kuliko Mungu. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Roho hizi si za kukaribisha katika maisha yetu.
Ndiyo.
Ni za kukemea sana. Una uwezekano ukawa uko hapo ni mwinjilisti, ni shemasi, ni mkuhani, lakini hizi roho zinakusumbua.
Ni kweli.
Amina.
Amina.
Inakusumbua kwa sababu makanisa yaliyotulea yalitufundisha Mungu ni mmoja, lakini katika utatu. Na yalipotufundisha vile yalitupoteza. Mungu sio utatu. Mungu hawezi kuwa roho tatu na zikakaa kwenye kitu kimoja.
Ni kweli.
Mungu sio nafsi. Kama ni nafsi angelikuwa amekufa. Kwa hiyo zile roho bado zinatusumbua akilini. Tunatakiwa kuzikemea hizi ziondoke ndani ya maisha yetu. Amina, amina.
Amina.
Anasema hizi roho si za kukaribisha katika maisha yetu, sio za kukaribisha. Akazitaja roho ngapi?
Tano.
Roho ngapi?
Tano.
Na Isaya akasema nimepotea kwa sababu, amina, amina, shetani ameshindwa.
Amina. Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Hilo gitaa nitalitupa huko jikoni. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Isaya akasema ole wangu mimi kwa sababu nimepotea, maana nakaa na watu wenye midomo michafu. Wewe kutukana, kutukana, unatoa tusi kubwa, afu ukishakaa pembeni hivi, kwa nini natukana? Jitafakari.
Ndiyo.
Mwingine ajiulizi kwa nini ametukana. Tusi. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Leo tabasamu usitabasamu, lazima upango upite sawa sawa.
Amina.
Hata usiposema amina, lazima kazi ifanyike.
Amina.
Hata usipofurahi, lazima nipigane na wewe na nimuondoe huyu anayekuendesha.
Ndiyo. Ni kweli.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina, amina.
Amina.
Nishawahi kuona kijana mmoja anadumbukia kwenye mtaro, anaendesha pikipiki, akaendesha akapita jamaa amebana ile bana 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 ile bana, anaangalia vinavyotikisika, mtaro.
Sasa nikajifikiria, hivi kweli huyu hata nyumbani kwake wanakula huyu kweli? Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa
kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Maana kama ameanguka kwenye mtaro kwa sababu ya vinavyotikisika. Amina, amina.
Amina.
Si pesa inaisha kwa sababu ya vinavyotikisika?
Ni kweli kabisa.
Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa Shetani ameshindwa Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele.
kwa jina la Yesu Kristo. kwa jina la Yesu Kristo.
Leo ni siku ya kubadilika.
Ndio.
Badilisha nia yako.
Ndio.
Tunaenda kwenye kufunga mwaka. Usifunge mwaka na tabia mbaya. Usifunge mwaka na dini za kichawi. Usifunge mwaka na roho mbaya. Usifunge mwaka na vitu matakataka.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Tuone katika kitabu cha Matendo.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 19 mstari wa 23 hadi 28, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Wakati huo kukatukia ghasia si haba katika habari ya njia ile.
Ndiyo.
Kwa maana mtu mmoja jina lake Demetrio mfua fedha, aliyekuwa akifanya vihekalu vya fedha vya Artemi, alikuwa amewapatia mafundi faida nyingi.
Alikuwa amewapatia mafundi faida nyingi.
Akawakusanya hao, pamoja na wengine wenye kazi ile ile.
ndiyo, Ndiyo.
Akasema, enyi wanaume, mnajua ya kuwa utaji wetu kutoka katika kazi hii.
ndiyo, Hebu turudi hapo kidogo. Alisema enyi wanawake?
Hapana.
Bwana, sijasikia mnaongea. Alisema enyi wanawake?
Hapana.
Alisema enyi nani?
Enyi wanaume.
Enyi nani?
Enyi wanaume.
Kumbe wanaume ndio wanapenda pesa kuliko.
Ni kweli.
Akikuachia 5,000 ya kuuliza change, hivi iko wapi change? 5,000 ni ya kuuliza change?
Hapana.
Akiacha 10,000 roho inamuuma, hivi nitakuta change kweli? Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa
kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Anasemaje? Akasema enyi wanaume,
Enyi wanaume, mnajua ya kuwa utaji wetu kutoka katika kazi hii
unatoka katika kazi hii.
Tena mnaona na kusikia ya kwamba si katika Efeso tu, bali katika Asia yote.
ndiyo, Ndiyo.
Pia Paulo huyo amewashawishi watu wengi na kuwageuza nia zao, akisema ya kwamba hiyo inayofanywa kwa mikono sio miungu.
Sio miungu.
Si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu, bali na hekalu la mungu mke aliye mkuu Artemi kuhesabiwa si kitu na kuondolewa utukufu wake, ambaye Asia yote pia na walimwengu wote humwabudu.
ndiyo,
Waliposikia haya wakajaa ghadhabu, wakapiga kelele wakisema, Artemi wa Efeso ni mkuu.
wakajaa hasira, Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa
kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Sisi hatuabudu sanamu, Hatuabudu kilichochongwa, Tunamwabudu Yesu aliye hai.
Ndio. Ndio. Amina.
Hatuwezi sisi kukubali ya kwamba Mungu ni utatu au yuko katika nafsi tatu. Mungu ni mmoja na jina lake ni moja.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa
kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Huyu Artemi alikuwa ni mfua fedha. Huyu Artemi aliwashawishi mafundi na kuwapatia faida nyingi.
Ndio.
Na baada ya Mtume Petro kuhubiri ya kwamba hiyo inayofanyika kwa mikono ni miungu wala si Mungu, akawageuza nia. Hebu sema nia.
Nia.
Hebu sema nia yako ni nini?
Nia yako ni nini?
Amina, amina.
Amina.
Na wale wanaume kwa sababu walipewaga faida nyingi wakamfuata Artemi ya kwamba wamsikilize Artemi kwa sababu alikuwa anawapatia faida nyingi. Amina, amina.
Amina.
Na wakaanza kupiga kelele. Amina, amina.
Amina.
Wanasema amina, amina.
Amina.
Artemi ni mkuu. Lakini tunaangalia hapa anaowaambia kwamba watu wengi hawamwabudu tena na ameaibika ni Mungu mke. Mungu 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 mke.
mke.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Mungu wetu sio nafsi tatu.
Ni kweli.
Wala hayuko katika utatu. Wala sisi hatuwezi kukubali ya kwamba wapo Mungu watatu, ya kwamba yupo Mungu Mwana, Mungu Roho na Mungu Baba. Hamna. Amina, amina.
Amina.
Sisi tunaamini yupo Mungu mmoja na jina lake moja. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Na bwana mmoja aliuliza swali akasema, je, Mungu ni mwanamke au mwanaume? Nikamwambia sikiliza sala ya Kristo alivyosema. Baba akasema, Baba hao ulionipa. Basi kwa Baba ni cheo cha nani?
Cha mwanaume.
Na anasema Baba yu ndani yangu. Cheo Baba cheo chake ni nani? Ni mwanaume. Muongeze tena Yesu makofi. Kwa hiyo huyu Alitemi anaposema Mungu mke, maana yake anawapeleka kuabudu mwanamke. Amina, amina.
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 Kuabudu roho ya kuchanja, roho ya kiganga, roho ya kiganga. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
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 Naongea na walio hai.
Ndio.
Na mnanielewa kabisa.
Ndio.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Roho ya utatu ikikutawala kwenye nafsi, ikikuijilia kwenye nyumba, inaivuruga nyumba yako.
Ni kweli.
Inaiharibu kabisa, inaifanya kuharibika kabisa. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Inaharibika nyumba, inavurugika yote. Siku zote heshima ya mtu ni nyumba.
Ndio.
Naeleweka Kiswahili?
Ndio.
Heshima yako ni nini?
Ni nyumba.
Ni nyumba, na nyumba ni watu. Bila watu hamna nyumba.
Ndio.
Bila watu hamna Tanzania.
Ni kweli.
Amina.
Amina.
Hata Magufuli alisema, jamani, kama patakuwepo mtawala mwingine asija akawaua wa Tanzania, atabaki na nani? Amina.
Amina.
Asiwaue wa Tanzania, atabaki na nani? Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Kwa hiyo watu ndio nyumba. Tukemee sana hizi roho, kwa sababu hizi roho tumezikulia, zimetulea, zimetufundisha. Kuna asilimia fulani ziko kwenye ufahamu wetu
Ni kweli.
ambazo zimekwisha kutumiliki. Wengi wao hapa ukimwambia nyanyuka, hebu sali sala ya kula, utasikia anavyoomba. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Kitakuwa kituko hapa hapa. Hebu tufanye hivi. Njoo leo niangalia. Njoo. Macho yananiona lakini unioni. Hebu njoo. Njoo. Mpaka ujigonge utajiua. Njoo. Hebu tufanye hivi kidogo. Chap chap kidogo. Hebu wageukie huku na watoto wote wamekuangalia hao. Hebu wafundishe sala ya kula. So umesikia? Bado tuko kule. Mungu alishabarikiwa tayari. Unasema abarikiwe Mungu na nini? Ehe. Kama mamangu. Amina, amina.
Amina.
Ni yale yale niliyosikiaga mchungaji mmoja anaomba. Anasema tumbariki Mungu. Mungu alishabarikiwa. Mungu ndiye aliyekubariki wewe. Unambariki vipi Mungu?
Amina, amina.
Amina.
Mwana mmoja akasema na tuwe tunamwombea na Yesu. Nikamwambia Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Dunia ina vituko hii. Asilimia kubwa ya vitu hivyo vimetukaa kwenye kichwa, tumeshavimiliki. Kwa hiyo tuvikemee viondoke, sio vya kukaribisha.
Ndio.
Tunatakiwa tufahamu sala ya kulala unaombaje. Kristo anasema ombeni kwa jina langu, ombeni kwa jina langu, na anasema ombeni lolote kwa jina langu.
Kwa jina langu.
Amina, amina.
Amina. Amina.
Hivi kama anasema Mungu ubarikiwe kwa chakula, ubarikiwe na chakula, tunapokula tupate nguvu za kutumikia vema. Haya, Mungu anabarikiwa na chakula
Hapana.
eh? Ah, kazi kweli kweli. Hebu tumuite Daudi, hebu njoo Daudi. Ni baba mwenye watoto watatu mwenye familia. Alafu tusikie. Hebu wafundishe sala ya kula.
Bwana Yesu, bariki riziki ya chakula iliyoko mbele yetu, tutakapoitumia tupate nguvu na afya kwa vyema.
Kwa hiyo chakula kinakuwa riziki. Hebu muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Hebu tikisa kichwa chako, sema wewe kichwa changu wewe.
Wewe kichwa changu wewe.
Riziki ni kazi unayoifanya inayotoka kipato. Kipato kinaitwa riziki. Chakula sio riziki. Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Aisee, haya maroho yametuteka ufahamu, hatuwezi pambanua wenyewe, lazima tuyakemee yaondoke ili tupate kupambanua. Maana nasema si kila roho imetokana na Mungu, si kila roho imetokana na nani?
Na Mungu.
Na anasema msiamini kila roho, kwa sababu si kila roho imetokana na Mungu. Amina.
Amina.
Ukiombea chakula kwa staili hiyo, sisi ambao tunaelewa, naweza ukaona kila mmoja anaomba sala yake. Sema unaposema Yesu bariki chakula, bariki riziki hii na chakula hiki tule. Riziki ni pesa au kipato. Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Natakiwa kuomba hivi: Yesu bariki chakula hiki, ninapoenda kula nipate nguvu za kutumikia vema. Bariki hiki chakula kwa sababu umeshanipa. Sasa ukibariki, ili ninapokula nipate nguvu za kumtumikia. Sasa ukiuliza sala ya kulala hapo utacheka mpaka uamke. Amina, amina.
Amina.
Nilisikia bwana mmoja anasema nimekesha jana nikiwa kitandani, redio ikiomba na mimi naomba. Ayana nakeshea kitandani. Na ndivyo wanavyofundishwa. Ukienda kuomba, piga magoti hapo kitandani, omba, ombea na kitanda, we kitanda, na inaenda kulala, ukae vizuri, usije ukaleta maruweruwe. Bwana mmoja alipewa nafasi ya kuombea chakula, akaomba, Baba, naomba mashamba yaliyotoa hiki chakula yazae tena, na sufuria zilizopika zipike sana, na wapishi waendelee kupika. Sasa baada ya sala kuendelea, mpishi akachukia. Amina, amina.
Amina.
Baadaye nipate kazi nyingine niendelee kupika chakula.
Amina, amina.
Amina.
Na waliotukaribisha hapa wazidi kutukaribisha, tuzidi kula nao na kunywa nao, na wewe baba uje hapa tule wote. Amina, amina.
Amina.
Wakamwambia, walipomaliza wakamuuliza, baba yuko wapi ambao unamuita aje hapa tule wote? Umuita babako ya na kadi. Amina.
Amina.
Kumbe yeye lengo lake anamuita baba aliye mbinguni, lakini hawa wameshafafanua, baba uje tule wote, na wewe ulivyotupa chakula na haya mashamba huyu unayatembelea, usikose kuangalia wanaopanda, utupe na mvua baba. Baba usikose kutupozea hiki chakula tule tushibe. Ikawa ni balaa. Mimi sala sikusikiliza tena nikamaliza, maana jasho linitoka kabidi nitoke kwenye sahani kidogo. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Kama bwana mmoja alioa akaenda nyumbani, badala ya kuingia ndani yanaanza kukemea sebleni, pepo la uzinzi, nakwambia leo utatoka chumbani kwangu. Watu wakaanza kichwa. Maroho machafu yakitawala mtu anakuwa hana msingi wa kujiendesha.
Kweli.
Yaani fikira zake zinakuwa kama zimepayuka payuka hivi, kama zimepotea hivi. Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu hizi roho ni tatu. Kama ni tatu ni wingi, kama ni wingi ni uchafu. Na tumeona katika Ufunuo anasema hizi roho zina mfano wa vyura. Mfano wa nini?
Wa vyura.
Mfano wa nini?
Wa vyura.
Wa vyura. Wengi, makanisa mengi nina 100% na nikiongeza za Bwana Roho Mtakatifu anayenifunulia 1000%, makanisa mengi yanaabudu vyura.
Ni kweli.
Amina, amina.
Amina.
Kila kanisa utakalo likuta linahubiri Mungu mmoja katika nafsi tatu, linaabudu vyura. Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Soma, soma msomaji.
Sisi makuhani hatuwezi kujiunga na waasi waliozifuata roho zidanganyazo. Kitabu cha waraka wa Yohana wa kwanza 4 mstari wa kwanza hadi wa pili, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Wapenzi, msiiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho, kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Ndiyo. Msijaribu hizo roho zimetokana na Mungu, Ndiyo.
Katika hili mwamjua Roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu.
Inatokana na Mungu.
Uzima wa mwanadamu unatokana na roho. Kama mtu amekupoteza, usijue unawezeshwa na roho wa namna gani.
Ndiyo.
Anakuletea mauti. Anakuletea mauti malangoni.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Sisi makuhani hatuwezi kukubali kujiunga na waasi waliozikubali roho zidanganyazo.
Ni kweli.
Biblia tunayo, kitabu tunacho, tunakisoma, tunahubiri kinyume, ni kosa. Amina.
Amina.
Pasaka ni mwezi gani? Maandiko yanasema ni mwezi wa kwanza, tena yanasisitiza ya kwamba waiabudu, waipokee hiyo Pasaka kwa mwezi ulioamriwa, kwa nyakati zilizoamriwa. Amina, amina.
Amina.
Kwa nyakati zilizoamriwa. Alafu sisi tunakuja kusema Pasaka ni mwezi wa tatu au wa nne, wa tatu au wa nne. Amina, amina.
Amina.
Basi Pasaka ni ya nini? Ni ufufuko wa Kristo. Ni uongo tunaendeleza.
Ni kweli.
Naongea na walio hai.
Ndio.
Si mnaeleweka?
Ndio.
Mnanielewa?
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Kwa ajili ya neno hili unatakiwa kuwahurumia sana ndugu zako, uwashuhudie sana ndugu zako, uwaondoe kwenye shimo wanakoenda kudumbukia.
Ni kweli.
Amina, amina.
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 Mwanafunzi anafaulu shule kwa sababu mwalimu amemfundisha vizuri.
Ndio.
Na kama mwalimu hajamfundisha mwanafunzi vizuri, mwanafunzi atafeli, kwa sababu mtihani hauandaliwi na mwalimu. Mtihani unaandaliwa na watu wengine tofauti na mwalimu anayemfundisha.
Ni kweli.
Kama ungelikuwa unaandaliwa na mwalimu anayemfundisha, basi angemuandalia mtihani unaolingana na uongo wake aliyokuwa akimfundisha. Lakini kwa sababu hauandaliwi na yeye, unaandaliwa na mtu mwingine, unakuja katika ukweli mwalimu aliyoufunika.
Ndio.
Na ndivyo ilivyo. Mtihani wa uzima hauandaliwi na binadamu anayetufundisha. Mtihani wa uzima unaandaliwa na Mungu kwa haki yake iliyoko mikononi mwake.
Amina.
Amina, amina.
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 Mtihani wa uzima ndiko uliko. Anayekuandalia njia ya kwenda, njia ya kudumu, njia ya kubarikiwa, si kuhani anayekufundisha. Ni Yesu anayekuja kutekeleza yale yeye anayotaka yafanyike.
Amina.
Kwa hiyo kuhani akikudanganya akakupeleka kwenye njia mbaya, tayari wewe utakapoenda kwa yule anayekupa mtihani, tayari wewe utajikuta unafeli.
Ni kweli.
Na ni mbaya kufeli maisha na ukafeli shule. Yaani ukafeli shule na ukafeli maisha ni mbaya sana. Yaani ni feli kuishi na ni feli kwenda mbinguni. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Unanielewa Kiswahili?
Ndio.
Kama unanielewa, hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele. Hebu nyanyuka, mwambie mwenzako, wewe usije ukafeli
Wewe usije ukafeli shule na ukafeli maisha, ukafeli kwenda mbinguni, ukafeli kwenda mbinguni
shule na ukafeli maisha, ukafeli kwenda mbinguni, ukafeli kwenda mbinguni na ukafeli kuishi kwa amani.
Na ukafeli kuishi kwa amani.
Ni mbaya sana. Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Inatakiwa ufahamu kinachoendelea ni nini na kinachokupasa ni nini.
Ndio.
Amina.
Amina.
Naongea na walio hai.
Ndio.
Chapa makofi kwa Yesu. Amina.
Amina.
Yohana anatuambia katika waraka wake, anasema wapenzi, msiamini kila roho. Amina.
Amina.
Maana si kila roho imetokana na Mungu. Anasema msiabudu, msiamini kila roho. Amina, amina.
Amina.
Msiamini kila roho, bali mzijaribu hizo roho. Muhakiki hizi ni roho. Amina, amina.
Amina.
Kama una roho ya uongo, hauwezi kuwa na roho ya uaminifu.
Ni kweli.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Yaani kama una roho ya uongo, hauwezi kuwa na roho ya uaminifu. Na kama una roho ya chuki, hauwezi kuwa na roho yenye baraka.
Ndio.
Amina.
Amina.
Kama una roho ya ulafi, hauwezi kuwa na roho ya ukirimu. Maana unatakiwa kukirimu. Amina, amina.
Amina.
Hebu tuone Mungu alitupa roho ngapi? Hebu shika Biblia. Shika Biblia tuone Mungu alitupa roho ngapi? Roho ngapi ambazo alitupa sisi ili tuishi nazo? Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Si wamekasirika? Wameona amezima umeme bado tunaendelea. Haya mawe yatarudi wagonge kwenye kichwa. Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Tuone ni roho gani? Maana tunaposema roho Tunatakiwa kujua roho gani tulizo nazo Mungu alizotupa. Ninaposema kama una roho ya chuki, huwezi kuwa na roho ya upendo. Amina.
Amina.
Huwezi kuwa na roho ya upendo. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Bado utaishi kwenye majaribu, kwenye hali ngumu. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Leo tutajifunza sana na tutaelewana na utatoka hapo umefurahi.
Amina.
Kwa sababu bila wewe kukufundisha hamna kitu kitaendelea hapa. Tutakuwa na wanafunzi wanaofeli, na hakuna kitu kibaya kufeli shule na ukafeli na maisha, ukafeli kuishi kwa amani na ukafeli kwenda mbinguni. Ni mbaya sana.
Ni kweli.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Wanasema mchumia juani
ulia kivulini.
Wewe unachuma juani, unakula umejificha. Unavitafuta kwa shida, alafu unakula unajificha. Umekaa chini ya mbuyu na soda na vimandazi. Haraka haraka. Nishai kuona maajabu. Unajua maajabu yako mengi hapa duniani.
Ndio.
Amina.
Amina.
Maajabu. Niseme nisiseme?
Sema.
Utanigonga mawe?
Hapana.
Amina, amina.
Amina.
Nilikuwa napanda kwenda huko juu. Amina.
Amina.
Nikakutana na kijana mmoja amesimama kule juu kama unakuja kwa Maliwa. Amina.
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 Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Wakati nakaribia kumfikia, nikaona anaficha vitu vingine kwenye mfuko. Sasa nikiangalia mbona hana amani? Kumbe ameshikilia ile juisi, ile soda ile ya Coca ile kubwa ile. Amina.
Amina.
Sasa wakati anapeleka mfukoni, chapati zikadondoka. Aka anaweka soda. Sasa mimi nikafika pale tena kwa ujeuri nikamwambia habari, habari salama. Nije nikugonge ngumi. Nikajifikiria sasa amesimama hapa ale, kama angeenda navyo nyumbani sangekula.
Ndio.
Sangekula.
Ni kweli.
Huko alikonunua sangekiti yale. Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Wapo hawapo?
Wapo.
Na nyinyi wamama si mnaenda sokoni mnanunua visamaki vile mnabugia hapo?
Ni kweli.
Na nyanya eti kachumbari mnawekewa na pilipili. Na mishikaki ambayo mjui ni paka au ni sungura au ni nyoka. Eti mwanamke kujali mwili, subiri mwili unaojali. Yaani wanawake bana mnakula sana.
Ndio.
Mko jikoni mnabugia mpaka vitunguu. Eti mtu eti fikiria, eti mtu anaonja, anachota kibakuli kizima, alafu anaketi anaanza kuonja. Hiyo ni kuonja.
Ndio.
Huko ni kuonja au kula?
Kuonja.
Kibakuli cha supu tinaonja chumvi. Ukichota mara tatu si supu imeisha?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Si supu imeisha kabisa. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Muongeze tena Yesu makofi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Utabadilika au ubadiliki?
Utabadilika.
Unabadilika au ubadiliki?
Itabadilika.
Hebu mwangalie mwenzako mdomoni anasema akiwa serious kweli? Eh? Anasema ili abadilike au aondoe ile inaitwa usinisumbue. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Tubadilike.
Ndio.
Ndipo tutapata roho ya kumcha Bwana, roho wa maarifa, roho wa hekima.
Amina. Amina. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Roho wa kumcha Mungu, roho wa maarifa, roho wa ufahamu, ndipo tutapata. Lakini kama hatubadiliki hatutapata. Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Tusome kitabu cha Isaya 11 mstari wa pili. Mstari wa pili tusikie anasemaje.
Isaya ngapi?
Isaya 11 mstari wa pili. Haipo hapo kwenye kipeperushi.
Kitabu cha Isaya 11 mstari wa 2, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Na roho ya Bwana atakaa juu yake,
Na roho wa Bwana atakaa juu yake,
roho ya hekima na ufahamu,
roho wa hekima na ufahamu,
roho ya ushauri na uweza,
roho ya ushauri na uweza,
roho ya maarifa na ya kumcha Bwana.
na roho ya maarifa na kumcha Hebu muongeze tena Yesu makofi.
Bwana.
Hizo ndizo roho zitakazokaa juu yetu. We mwenyewe una ushauri, hutaki kushauriwa, hutaki kueleweshwa. Ukieleweshwa unavimba,